Au sio bwana? Tusiwaige wakina Diamond Platnumz, anapanga wakati huo tayari ana nyumba zake ambazo amejenga. Na yeye mwenyewe hapa kasha kuja, alikuja mara moja hapa Kasha kuja kupiga jicho pembe kuangalia namna unamjua ni mwekezaji yule. Akawi kuchukua akamtaa kote kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kule asubuhi mpaka huku jioni akakusanya, akashindilia madensa humu na nini, watu wakajimimina humu. So welcome Hamidu City. I'm so happy to be here.
Karibuni. Karibuni Hamidu City. Kwa majina mimi naitwa Hemedi Hamidu Mvungi, ni mmoja wa kurugenzi wa kampuni ya Orange Tanzania ambayo ndiyo anaimiliki mradi wa Hamidu City Park. Siku ya leo tuna furaha kwa ajili ya kuweza kuongeza mwanafamilia, kwa sababu katika mradi wetu wateja wetu au wakazi wanaoishi katika mradi ni wanafamilia, na mtu yoyote tunaofanya nao kazi, kumaanisha kuanzia serikali, watu wa media, pamoja na mtu yoyote yule ambaye tunaweza kufanya naye kazi, sisi tunamhusisha kama mmoja wa wanafamilia, kama wanafamilia wengine waliokuwepo, na si vibaya kuongeza wanafamilia. Na leo tuna furaha kumuongeza Babalevo katika familia yetu ya Hamidu City Park, kuweza kuwaletea vitu vilivyokuwa bora. Kama mnavyojua, sisi ndio wana mapinduzi katika industry ya real estate, kwani baadhi yenu au Watanzania waliokuwa wengi mmeshaanza kuona kazi zetu, tunachokifanya na mabadiliko tofauti tofauti ambayo tunayataka kuyaleta katika hii tasnia ya real estate. Babalevo, karibu.
Yes, nashukuru sana kiongozi, nimefurahi. Ndugu waandishi wa habari, kwanza nina furaha na namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa namna ambavyo anazidi kunifungulia njia kwenye maisha yangu. Tutakumbuka kama tumekuwa na press kama hizi mara kwa mara, haziji bure. Press zinakuja na riski ambayo Mwenyezi Mungu anakufungulia kwa ajili ya kuweza kuendesha maisha yako. Na niseme wazi, tumekuwa tunatangaza vitu vingi sana tofauti tofauti, lakini ukipewa nafasi ya kutangaza mradi kama huu wa Hamidu City Park ambao ni nyumba za kisasa, nyumba ambazo zinaenda kuwasaidia Watanzania ambao au watu ambao wanataka kujenga Tanzania, lakini anafikiria namna ambavyo atagombana na mafundi, atapata ekaeka ya kuanza kufuatilia simenti kiasi gani, mchanganyo umekuwaje na vitu kama hivyo. Hamidu City tunakumalizia hiyo kila kitu. Ni sisi ambao tuna mainjinia ambao wanajua tofali moja linatakiwa kuwa na kiasi gani cha mchanga, simenti kiasi gani na vitu vingine tofauti tofauti. Na ni sisi ndio tunajua kwamba ni ramani gani inaendana na dunia ya sasa hivi, kwa sababu tumekuwa tunaona watu wanajenga nyumba mtaani, unakuta nyumba tu ina bati limechongoka juu. Zile nyumba kiuhalisia waga ni nyumba ambazo zinakuwa kwa nchi ambazo zina barafu, wanaweka bati lilochongoka ili barafu isigande juu ya dari iweze kushuka. Lakini unakuta hapa kwetu mtu kajenga nyumba imechongoka juu sana. Lakini hapa sisi tutakuonesha nyumba za kisasa, ramani za kisasa ambazo zitakufanya utakuwa comfortable. Na kuanzia leo mimi babake na Levo nitakutangazia kila siku, tahakikisha kila siku moja nakupa habari tofauti tofauti kutoka hapa Hamidu City. Nina furaha sana kwa kweli.
Karibu.
Nilikuwa na utamani sana huu mradi kuweza kuutangaza kwa sababu ninaona namna ambavyo mnaokoa fedha za Watanzania. Unajua Watanzania wengi hasa ambao wako nje wamekuwa wanatuma hela zao Tanzania, wanawatumia ndugu zao na vitu kama hivyo. Mwisho wa siku akija hapa anachokiangalia akifanani na hela ambayo ameshaituma. Lakini angalieni hapa Hamidu City, zipo nyumba za vyumba vitatu, zipo nyumba za vyumba viwili, zipo nyumba ambazo wewe sasa Mtanzania utaonyeshwa kiwanja na utaleta utakutana na wataalamu wetu watakuonesha design. Tuna design zaidi ya 131 ziko humu ndani, utaonyeshwa design zote, utachagua mimi nataka kweli nyumba ya vyumba vitatu, lakini nataka itengenezwe kwa design hii. Hapa hapa Hamidu City tunakupa hiyo huduma. Na kingine ambacho watu inabidi wajue, hichi ni tofauti na sehemu zingine zote. Hamidu City, kama nyumba inauzwa dola 55,000 au nyumba inauzwa dola 100,000, utakachotakiwa kuifanya utaanza kwa kishika uchumba tunasema cha 20% pekee.
Ukishalipa 20% utaendelea kulipa kidogo kidogo, lakini ukifikisha 40%, yani ukilipa karibia robo na kidogo ya fedha ambayo utakiwa kulipa yote, utakabidhiwa nyumba yako na utaishi humo ndani ya nyumba yako, na utaendelea kulipa kidogo kidogo mpaka pale utakapomaliza, ikiwezekana miaka miwili, miaka mitatu, yote utakiwa uko ndani kwako. Na sio lazima uhamie wewe, unaweza ukaamua ukampangisha mtu akawa amepanga humo ndani, nyumba ni yako, kodi anazolipa unachangana na fedha yako kidogo, unaendelea kulipa hapa HAMIDU CITY. Tuna nyumba za kisasa sana, tuna nyumba za chini gorofa, tuna nyumba ya gorofa moja pia, ni wewe utachagua unatakaje. Na kuna nyumba ukiangalia hivi iko kama gorofa, lakini kiuhalisia ndani iko ya chini tu peke yake. So tuna nyumba, nimekwambia tuna design zaidi ya 131, ni zaidi ya 131 ambazo mtu akija hapa ataangalia, ataona ni ipi anayotaka kuchukua. Karibuni HAMIDU CITY. Na mimi huwaga sitangazi pumba pumba. Nikikutangazia kitu na kutangazia kitu ambacho na uhakika nao. Nimefanya utafiti, nimefanya research, nimegundua kwamba HAMIDU CITY kitu pekee wanachokifanya sio kutoa huduma peke yake, ni pamoja na kuokoa fedha za Watanzania na wageni kutoka nchi mbalimbali ambao wanataka kuwekeza hapa Tanzania. Usihangaike na mafundi kupiga masimu, kufuatilia na kila kitu. Tuachie sisi HAMIDU CITY tukujengee wewe, njoo uhamie, njoo uanze kupangisha, uchukue mahela, maisha mengine yaendelee. Na narudia tena, kuanzia leo Babalevo nitakupa taarifa, ikiwezekana kila siku nitakupa taarifa tofauti tofauti kutoka katika mradi huu wa HAMIDU CITY. Ukiuangalia mradi jinsi ulivyo, nyumba ni nzuri, zina rangi nzuri, mitaa imetengenezwa kitaalamu kabisa na vipimo vimefata serikali hii ya Tanzania, mambo ya ardhi na kila kitu, vitu vyote vipo katika level ambayo tunasema ni international. Mradi huu ni international level. Ukiishi hapa na mtu ambaye anaishi Denmark, anaishi Uingereza, anaishi wapi, utajiona kama uko na hadhi sawa na yeye, kwa sababu zimetengenezwa katika level ya watu wa huko nje, lakini kwa bei ndogo kabisa ya kuweza kuwafanya Tanzania waweze kununua hizi nyumba. Naitwa Babake na Levo, ambassador, balozi kutoka HAMIDU CITY Park Kigamboni.
Karibu. Hapa.
Okay.
Ni hapo tu na hapa. Inabidi nisaini mbele yako pia eh. Ila sija wakasema tumekuibia.
Hawezi. Yeah. Na furaha sana kiuhalisia, na niseme wazi, moja kati ya vitu ambavyo nafurahia, ni kuona kuna baadhi ya watu nawafundisha kazi ya kutangaza biashara za watu. Wakipewa kazi wanavurunda vurunda tu, wanakunywa pombe, wanaharibu haribu. Sasa inabidi sisi wengine tuje kurekebisha.
Tayari jamani. Nani?
Nazungumzia nani sasa?
Wapo vijana nimewafundisha kazi.
Anayevurunda.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Pata picha kidogo viongozi wangu. Mambo ni mazito sana.
Kwa hiyo anapewa kazi anavurunda.
Wapo vijana ambao tumewafundisha kazi kutangaza biashara za watu. Wakishalipwa hela hawaheshimu hela za wawekezaji. Mwekezaji anakupa fedha ili umtangazie biashara yake ili aweze kuwasaidia Watanzania wapate nyumba kwa bei rahisi. Wewe unavurunda vurunda tu, unaharibu haribu, and then unataka kukimbilia wapi? Sitangazi viwanja, nawarudia, natangaza nyumba. Hapa sisi tunauza nyumba. Sawa? Nyumba za kisasa. Mnaelewa vizuri? HAMIDU CITY Park Kigamboni. Bwana kiongozi, baada siamini kama Mama Ruby tayari huku. Mambo tayari, hela fedha imeingia.
Tunazihitaji na wewe uje wewe mmoja wa miliki.
Yes,
Utaishije nyumba kupanga?
moja kati ya watu ambao tawashauri sana na washauri sana wasanii wenzangu, wasanii wa music, wasanii wa kuigiza. Mmekuwa mnaigiza kwenye nyumba nzuri, alafu nyie mnaenda kukaa sehemu pa ovyo. Naomba muishi yale maisha ambayo mnaigiza kwenye tamthilia, kwenye movie, au wasanii mnaenda kushuti video kwenye nyumba nzuri sana, alafu ukitoka hapo uenda kukaa chimbo. Umeona bana? Nyumba za hapa HAMIDU CITY unao uwezo wa kulipia kidogo kidogo.
Hela ambazo mnakunywa pombe na vitu vingine, mna uwezo wa kulipia kidogo kidogo hapa na ukamiliki nyumba yako. Umeelewa vizuri? So tutawapa na kiongozi, nitakuletea proposal baadhi ya wasanii ambao wanaonesha nia ya kutaka kuwekeza hapa ili wapewe design tofauti hata ya malipo na wateja wengine, ili kunyanyua chachu ya Watanzania, kunyanyua chachu ya vijana wetu wa Kitanzania. Wasanii mnaona ninavyowaombea, mlipe kidogo kidogo. Ukipata show, kwa mfano unaenda show sio Wasafi Festival na nini, hela unazokusanya hivyo, chukua nusu, njoo wekeza hapa HAMIDU CITY, hamia na familia yako, acha kupanga. Hiyo hela unayolipa kodi ya kupanga, una uwezo wa kuhamia kwenye nyumba yako hapa, afu hiyo hela ndio ukawa unamlipa HAMIDU CITY, kumbe ndio unalipa na deni lenyewe. Sio hivyo kiongozi wangu?
Ndio hivyo.
Kuliko kupanga nyumba, si tumekaa huko unalipa kodi milioni 3, sijui nimemwona hata na mdogo wangu chini anasema nalipa kodi milioni 3. Kodi milioni 3 ukilipa, tafsiri yake ni kwamba kwa mwaka itakulazimu ulipe zaidi ya milioni 36.
36.
Sasa hiyo milioni 36 unayolipa kwa mwaka, ungekuwa unakaa kwenye nyumba yako hapa HAMIDU CITY, ungekuwa umepunguza deni kwenye deni ambalo la nyumba. Baada ya miaka yako mitatu, minne, mitano, tayari nyumba hapa inakuwa ni ya kwako. Tuache sifa ya kupanga kwenye manyumba makubwa, tuje hapa HAMIDU CITY tuwekeze. Kodi unazolipa unaweza ukazitumia kulipa deni hapa na ukamiliki nyumba. Au sio bwana? Tusiwaige wakina Diamond Platnumz, anapanga wakati huo tayari ana nyumba zake ambazo amejenga na yeye mwenyewe hapa. Kasha kuja, alikuja mara moja hapa Kasha kuja kupiga jicho pembe kuangalia namna unamjua ni mwekezaji yule. Akawi kuchukua akamtaa kote kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kule asubuhi mpaka huku jioni akakusanya, akashindilia madensa humu na nini, watu wakajimimina humu. So welcome HAMIDU CITY. I'm so happy to be here. Thank you.
Mkaribishi rafiki yako MWIJAKU.
MWIJAKU kiuhalisia hana hadhi ya kukaa kwenye hizi nyumba kwa sababu hizi nyumba tutaki wehu. Hizi nyumba ukiangalia ni wastaarabu watupu, ni watu ambao wametulia, ni watu ambao wana maisha yao, ni watu ambao wamewekeza, wametaka kutoka kwenye vurugu waje HAMIDU CITY wakae sehemu pa kutulia. Sasa ukishakuwa mchukua mwehu akapita hapa, amkeni amkeni, akaanza kuamsha wazungu, itakuwa ni mtu ajabu. Humu wewe unakaa hapa Mchina, hapa mzungu, hapa Mswahili, au sio bwana? Tumechanganya hapa Muitali, hapa Mturuki, tumechanganya watu ambao wana akili timamu. Mkikata sehemu, hata ukitokea msiba, mkikutana msibani humu ndani, ni watu wenye akili tupu. Hatutaki mwehu hapa HAMIDU CITY. Kwa hiyo usiniletee mwehu kwenye HAMIDU CITY hapa.